Champions, mambo vipi? Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Tumeshuhudia usiku wa vita. Mapambano yalikuwa mengi sana, lakini kubwa ni main card. William ameonekana ni mfupa mgumu kwa shindo wa Tanzania. Sare nyingine mbele ya Selemani Kidunda. Unazungumzaje pambano lao?
Ni bondia mzuri jamaa. Leo mimi nimethibitisha uwezo wake kulingana na namna alivyoperform na Kidunda, na Kidunda ni miongoni mwa maboksa ambao wamecheza mechi nyingi na naamini IQ yake ya mchezo ni kubwa. Kwa hivyo nafikiri kilichoamuliwa na majaji wameona kwa upande wao na washabiki wameona kwa staili zao, lakini mechi ilikuwa tafu na wote tumeona na kila mtu amejitahidi kwa uwezo wake.
Ukumbi wa Warehouse Masaki umeshuhudia raundi 12 za nguvu za kuwania ubingwa wa WBF Intercontinental kati ya Selemani Kidunda dhidi ya Asomale Valen kutoka Afrika Kusini.
Baada ya kumpiga Twaha, watu wakategemea Selemani angeweza kusahisha yale makosa, naye imekuwa ni tofauti.
Na matokeo ni sare kwa mujibu wa majaji katika raundi 12 ambazo zimepiganwa hapa katika ukumbi huu
Unadhani mfupa huu kwako ukija utakuwa ni rahisi kusahisha tiki ya blue kwenye taifa letu?
Kwanza
ama ulingo huu ulioko hapa Warehouse Masaki, Dar es Salaam.
Twaha
Mimi ni Anwar Ramadhan Korea, yuko hapa mwamba nusu mtu nusu jini, Selemani Kidunda.
tusimchukulie mfano wa kwamba kwa sababu yeye kapigwa ndo hakuna watakaoweza kumpiga, kwa sababu Twaha sio boksa wa taifa kwamba akipigwa Twaha hakuna yoyote anaweza kushinda kwa sababu Twaha ndo kapigwa.
Sele, umecheza kama ambavyo huwa unacheza siku zote dhidi ya mpinzani ambaye bila shaka ulimjua baada ya kucheza pambano lake lililopita dhidi ya Twaha Kiduku.
Umeelewa? Ngumi kila mtu ana hesabu zake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maarifa yake. Umeelewa?
Katika raundi 12 ulizocheza leo, raundi gani ambayo unaamini kabisa imefanya matokeo haya kuwa sare dhidi ya Velen?
Ninachoamini ni kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie.
Kitu gani ambacho katika raundi za mwishoni kona yako ilikuwa inakusisitiza kufanya, lakini mwishoni tumekuja kushuhudia knockdown ambayo pengine ndio ilimrejeshea pointi kadhaa mpinzani wako?
Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nachoona akajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii, maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi.
Nini unamwambia mashabiki wako sasa baada ya sare hii ambayo umeipata dhidi ya mpinzani ambaye uliamini kabisa kwamba ungempiga?
Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Shukrani sana sana. Huyo ni Selemani Kidunda ambaye amezungumza hayo baada ya sare hii dhidi ya Asomale Velen.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia.
Somale, the second time in the Tanzania League, but the first tour in your boxing career.
Kwa hiyo naamini hata Selemani pia ana zake hizo. Kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli.
How will you assess this performance tonight?
Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
Watanzania wamekiri.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunauasha ujue umalizi.
Were you forced to play different from how you have been
Watanzania wamekiri.
Tumenyonya kwa mama Hamisi miaka mitatu.
playing in your professional boxing career so far? Say again.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu.
Were you forced to play different from how you have been playing?
Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar. Wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twaha imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti. Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema, ya Hassan Mwakinyo.
As far as your professional boxing career is concerned, you have played 7 bouts, 7 wins, plus wins.
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu. Umeelewa?
What's been different tonight?
Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kushinda kila mtu. Sawa bwana? Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa.
You have tested the first knockdown in all rounds you have played in your boxing career as far as professional career is concerned.
Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili.
Would you double rematch against your opponent?
Kwa hiyo nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera ambayo ya Watanzania wengi wamekiri.
Peperusha wewe, lakini mimi nitapigana siku hiyo. Yeah.
Hassan, huyu bondia ameanza raundi ya kwanza mpaka ya sita akiwa anamwangalia Selemani Kidunda, lakini kwenye raundi ya sita alionekana ndio power yake imeongezeka mpaka kuna watu wakawa na wasiwasi labda kuna kitu amepewa.
Akisifu kwanza namna gani ambavyo mpinzani wake amecheza, lakini angependa kurudia mpinzani wake kama nafasi hiyo itatokea, lakini kwa jinsi ambavyo amecheza pambano la usiku huu, hakika amekutana na mpinzani ambaye ni mgumu na si mwepesi kama
Ni bondia wa namna gani ambaye wanaletewa Watanzania?
Mimi ninachoona katika, nilifuatilia mahojiano ya kwao kwenye Face Off, na yule jamaa katika pointi ambayo nahisi nilielewa kwake, ima iwe kwa kusema au kwa kumuelewa kwamba Kuna maboksa wa masafa marefu na maboksa wa masafa mafupi.
ambavyo wengi walifikiria. Hakika imekuwa ni siku nzuri, hakika imekuwa ni usiku wa vita, usiku ambao pambano la mwisho ama main card umeishia kwa sare kati ya Selemani Kidunda na Asomale Velen.
Kwa hiyo alichokitafsiri yeye ni kwamba Kidunda kuna raundi huwa anachoka kwa alivyoelewa yeye. Nafikiri labda ndo alifuga pumzi. Lakini tukiachana na hayo yote, mifumo yetu ya ufundishaji ya walimu ni tofauti na mifumo ya wenzetu. Kwa hivyo mtu akishinda au akiweza kumaliza mechi ngumu kama hii bado anahitaji pia pongezi. Wenzetu wana walimu ambao akiwa anafanya mazoezi anafundishwa kupiga right mguu ukunje, left hook mguu ukunje. Walimu wetu sisi wanaona raha ukiwa unapiga ngumi zenye nguvu kwenye padi. Kwa hiyo wanakusifia lakini wanakupoteza. Kwa hiyo sisi tuna walimu hao wengi ambao ndo wanafanya viwango vya wachezaji wetu wa vikui. Wenzetu wana walimu ambao kila siku wanakuwa na maarifa mapya ya kuwafundisha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwa kucheza na watu wa nje, kutupa changamoto kama hizi ni vitu vya kawaida.
Unadhani unapokwenda kudefend title yako, ikitokea hilo pambano alijawa wakakuweka na huyu kwa siku za hivi karibuni,
Haiwezekani pambano lisiwe, kwa sababu mimi naishi kwa mifumo, siishi tu kama ndege. Haiwezekani lisiwe, litakuwa labda nife.
Shukrani kwa nyingi kali nzuri, lakini Bucha Selemani Kidunda umeonekana ni mfupa mgumu kwa Watanzania.
Asante.
William kuacha belti hapa, lilikuwa ni pambano la namna gani?
Pambano lilikuwa nzuri, lilikuwa ni close fight na ndio maana matokeo yametoka kama yalivyotoka.
Watanzania wengi wanaamini kama kuna mmoja alideserve kushinda katika hili pambano, na nyinyi ndio mlikuwa majaji, hiko mnakizungumziaje?
Yaani kwenye kushinda mtu anashinda na kwenye kushindwa mtu anashinda. Mimi hapa ni jaji na ni referee. Siwezi kuongelea ushindi wa mtu au kushindwa kwa mtu. Mimi kama Pendo Njau, mimi kama referee, nimeona pambano lilikuwa ni close na matokeo yalivyotoka, majaji wametoka kama walivyoona. Kwa hiyo tuwapongeze tu majaji na watu waliofanya kazi kwa ujumla.
William ni bondia namna gani?
Ni bondia mzuri, Kidunda pia ni bondia mzuri sana, kwa sababu ukiangalia uchezaji wa Kidunda na uchezaji wake haujapoteana sana, na ndio maana wote walikuwa wanacheza kwa kujidefense, na mechi ilikuwa nzuri kusema ukweli.
Selemani Kidunda licha ya jini makata, lakini leo makata yake yaligoma kuonyesha kama ambavyo watu wengi walivyokuwa wanatarajia. Unadhani nini kilisababisha?
Yaani kwa sababu bondia yule ni mzuri, kwa Selemani sio kama majini sijui manini amekata. Sele amecheza vizuri sana mwanzo mwisho, na yule South Africa akacheza vizuri sana mwanzo mwisho. Kwa hiyo wote walicheza vizuri. Yaani tuwape pongezi kwa sababu walifanya vizuri.
Unajua ni somo la namna gani kwa mabondia wetu?
Ni somo zuri sana, na kwa sababu ni watu tu kujifunza kuangalia makosa ya mwenzio ili wewe uweze kufanya vizuri.
Neno lako la mwisho, lakini pia pambano jingine lilokuvutia zaidi ni lipi?
La Jessica na la Nasibu na pambano la mapambano yote yalikuwa mazuri, na pambano la Salimu Mjengo. Mapambano yote yalikuwa mazuri, lakini mapambano ambayo nimeweza kuyaangalia kwa ku relax, pambano la Jessica, pambano la Salim na pambano la Nasibu na la Kidunda. Mapambano yote yalikuwa yanavutia, lakini hata mahali ambayo nilikuwa nashindwa kuangalia kwa muda kutokana na movement, lakini yalikuwa ni mazuri.
Jessica ameshinda dhidi ya Lulu Kayage. Lulu aliamini kwamba leo ingekuwa ni siku yake bora ya kurudi kwenye ngumi, lakini mambo yamekuwa tofauti. Jessica amemkanda Lulu. Unazungumziaje ushindi wa Jessica?
Hongera kwa Jessica, kwanza ameweza kufuta loss yake, ni kitu kizuri na mimi nimefurahi. Aongeze discipline, awaheshimu walimu wake, atafika mbali.
Mwingine nani unatamani acheze na Jessica?
Yoyote tu, mimi siwezi kumchagulia bondia.
Mainako na nani?
Hapana, yoyote mimi siwezi kumchagulia.
Stumai.
Si kama wanaendana kilo ni sawa, wakicheza kama na kama renki wanaendana na kama wanaona ni sawa wanacheza.
Au revenge ya Sara.
Si vovote itakavyokuwa, mimi sio promoter, mimi ni referee, mimi ni judge, ni supervisor.
Sara Joy. Lakini unatamani.
Hiyo vovote itakavyokuwa.
Kwa unamtaka Sara arudi tena Dar es Salaam.
Siwezi kumtaka kwa sababu mimi sipigani. Jessica ndo anaweza kusema. Mimi nabaki ni mama mzazi na nabaki ni kuwa ni referee na judge.
Lakini vita watoto si unaitaka tena uione?
Siwezi kusema nataka au sitaki. Vovote itakavyokuwa, waki revenge ni sawa, wasipo revenge ni sawa. Mimi ni mama. Mimi ni mama kwa wote.
Au ule wakataza.
Kwa nini wakatazi?
Kwa sababu mkipigana utumbo unanicheza.
Wenyewe wanatafuta hela. Hapana, wenyewe wanatafuta hela. Ikitokea promoter kafika hela, Sara akiona hela ni sawa, Jessica akiona hela ni sawa, wanacheza.
Shukrani.
Karibu.